Bwana mzee wa skafu, kutokana na kiwango alichokionyesha jana Simon Msuva, au sio bwana, umekionaje? Kwa sababu inasemekana kwamba moja ya bomu kubwa ambalo Young Africa wanajivunia kumchukua haijawa rasmi, lakini wenyewe kwa mujibu wa maneno tetesi zinazosemwa na unaambiwa lisemwalo lipo, ni huyo Msuva. Umekionaje jana kiwango chake? Watakuwa wamelamba dume
Watakuwa wamelamba dume. Ukiangalia performance ya Simon Msuva sio jana tu, haisemi jana. Msuva ni mchezaji ambaye ana profile kubwa sana sana. Nadhani ukiachana hata na Yanga, Simba kuna mwaka nadhani tulikuwa tunamhitaji pia. Kwa upande wangu mimi Msuva kwa Yanga wanakuwa wamelamba dume sana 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 sana, kwa sababu ni mchezaji ambaye amecheza timu nyingi, amecheza ligi ngumu kama ligi ya Morocco, ametoka ameenda Algeria huko. Kwa upande wa Msuva, mimi kwa upande wa watani wangu naona wamelamba dume sana sana. Ukiangalia hasa changamoto kubwa ya Yanga, ukiangalia ni Yanga ni timu ambayo inacheza vizuri. Mimi ni mtu ambaye sipendagi kukwepesha maneno. Yanga ni timu ambayo inacheza vizuri. Changamoto ilikuwa ni pale kuna ushambuliaji. Kwa upande wa ushambuliaji kama wamempata Msuva, nadhani wameenda kutibu tatizo lao, kama sio kwa namna moja au kwa namna nyingine. Kwa hiyo kwa Msuva mimi Yanga nawapa kongole, ni mchezaji mzuri sana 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 Msuva. Ukiangalia na ule Utanzania wake, ni mchezaji ambaye atakupa kila kitu, anacheza chini, anacheza juu. Kwa hiyo nadhani kwa Yanga hapo, kwa upande wangu mimi wamelamba dume sana.
kwa Msuva. Sasa hapo Chivaviro,
Hata Langa Chivaviro unajua ametoka kwenye ile nani klabu ambayo inafua vipaji vingi sana, Marumo Gallants. Ukiangalia pale hata uwezo wake alikuwa ni mchezaji mzuri sana, ametoka hapo amesajiliwa Sauzi na kwenye amecheza vizuri sana, japokuwa ni mechi chache ambazo amecheza, lakini profaili pia ya Langa Chivaviro ni profaili kubwa sana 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 kwa upande wa Yanga, kwa sababu pale mbele ukiangalia namna Kennedy Musonda anavyocheza sasa hivi, leo anaweza akakupa matokeo, kesho akakunyima matokeo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona Yanga pia kwa Chivaviro pia wamelamba dume, kwa sababu ukiangalia Yanga sasa hivi changamoto yao kubwa zaidi ilikuwa ni upande wa namna ya kupata striker ambaye anaweza kusimama kama namba 9. Kwa hiyo kwa Langa Chivaviro pia kwa upande wangu naona wamelamba dume, lakini isipokuwa tu kwa sababu wachezaji hawa unaweza kumtoa ligi fulani akakupa kitu, ukamleta hapa akakupa kitu kingine cha tofauti. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi Langa Chivaviro kama atacheza mpira ule ule ambao alikuwa anaucheza Marumo, mpira ule aliocheza kwenye mechi mbili au tatu nilizozishuhudia pale South Africa, nadhani kuna kitu kikubwa zaidi ataenda kuwapatia wana Yanga.
Chivaviro na unafungua hivi karibuni, nadhani kwenye tarehe 2 kama sio tarehe 3 au 1, unafungua pale Zanzibar.
Naam.
Ufunguzi unaonaje, utachacha au utakuwa ufunguzi mzuri zaidi? Kwa sababu mashabiki wa Simba Sport Club sasa hivi wanakwenda na matokeo matatu na sio moja kama tulivyozoea.
Unajua kwa Simba naam, unajua Simba mimi kitu ambacho nawapenda mashabiki wa Simba, ndio maana naweza nikawaita mashabiki bora.
JKU unadhani unafungua nao?
Ukiangalia performance ya Simba inayocheza kwenye ligi, wanakuwa kama wanaidharau mechi ya ligi, lakini kwenye mechi ya kimataifa umeangalia wachezaji ambao walikuwa kwenye mechi ya ligi dhidi ya KMC walikuwa ni watazamaji wachache sana, lakini mechi dhidi ya naniu la klabu bingwa dhidi ya Wydad unakuta ni mashabiki ambao wanarudisha matumaini, ni washabiki wengi zaidi. Kwao hata naniu mashabiki wa Simba wanaamini Simba yao inapambana zaidi ikiwa kwenye klabu bingwa na makombe mengine. Kwa hiyo kwa Zanzibari japokuwa kombe lao wanasema ni kombe ambalo ukichukua huko linakuletea mambo mengine ya tofauti. Mimi kwa upande wangu naona Simba imejiandaa, Simba inapeleka full mkoba. Kama tutakuwa tumekwama, basi tutakuwa tumekwama wote kwa pamoja, tutakuwa na kisingizio chochote. Simba mimi kwa upande wangu ninavyoiona, tunaenda kulichukua kombe la Mapinduzi, tunalileta. Kabati letu la makombe tumeshaweka ngao ya jamii, tunataka tuweke Mapinduzi Cup, Azam Federation na kombe la ligi. Kwa hiyo tumeshafuta vumbi, tunalisubiri kombe lije likae. Naam.
Mlishafuta vumbi, mnasubiri kombe lije likae, lakini tarehe 3 mtakuwa kwenye kipute kizito sana na Singida Big Stars ambao ni watoto wa mkoa wa Singida, na mkoa wa Singida unafahamu kwamba mbunge wao tarehe 5 alianzisha bendi ya dharura akiwa anacheza sebene kubwa sana pale nyumbani kwake. Singida umejiandaje nao? Kwa sababu mlisema pia ni tawi la timu fulani hapa mjini.
Singida sisi nadhani ukiangalia hana mechi nyingi sana ambazo ameshinda kwetu. Kwa hiyo performance yetu dhidi ya Singida ndio inatupeleka kutusogeza zaidi kwenda kuchukua alama, kwa sababu mechi ya Singida ni mechi ambayo kwenye kundi mimi naona ndio itakuwa mechi kubwa zaidi na ni mechi ngumu. Kwa hiyo ile mechi naona tutacheza kama kombe tunaliona, kombe la Mapinduzi, na ukiangalia sasa hivi bonus zimepanda zaidi kwenda kwenye milioni 100 kutoka kwenye 15 ya awali. Kwa hiyo Simba yangu itapambana kuweza kuchukua alama tatu kwenda kusogea juu kwenye kundi zaidi ili kusudi tuweze kuwin kombe la Mapinduzi. Kombe la Mapinduzi tunalihitaji. Naam, kombe la Mapinduzi tunalihitaji sana tena sana. Hatuchezi kwa udogo, ndio maana tumepeleka kikosi chote kwa pamoja.
Sawa, bwana, kikosi chote kwa pamoja, Mpinga Shani on This one kutoka MTV kubwa kabisa, Mashushu TV. Nilikuwa na ndugu yangu kabisa anaitwa Mzee wa Skafu. Mimi napenda kumuita hivyo, lakini kwa almaarufu ni Shabiki William wa Simba.